Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kama kawaida, kabla kuanza darasa huanza kuombeana Mwenyezi Mungu, haswa usiku wa leo. Ni muhimu sana. Usiku wa leo ni moja katika masiku alotuhimiza Saidina Ali bin Abi Talib kusema masiku matano. Yani kuna usiku mitano dua hairegeshwi. Yani dua ukiyomuomba Mwenyezi Mungu subo, yani atakabaliwa. Awwalu lailatin min Rajab, usiku wa kwanza wa kuingilia Rajab. Na sisi leo ilikuwa 30, kesho ni mwezi kwanza. Kama kuna watu wameanza Rajab ni wao wameanza, lakini huku kwetu jana mwezi haukuonekana, leo ndio usiku wa kwanza wa Rajab. Na Mungu hawezi kutudhulumu, wao wamewapa wao usiku wao na hunu ni usiku wetu. Wao wameomba waloomba, na sisi yeo ni ofa yetu. Kwetu imefika yeo ofa, ni wewe useme siitaki. Huu usiku wa leo ni usiku muhimu sana, muombe Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na sisi tutamuomba huu usiku wa Rajab. Na Lailatun Nisfu min Shaaban, usiku wa mwezi 15 wa Shaaban. Na awalu lailatin min Ramadhan, usiku wa kwanza wa Ramadhan. Kadhalika na usiku wa Idi ya mfungo wa kwanza na usiku wa Idi ya mfungo tatu. Masiku matano haya. Kwa hiyo kwa ile siri aliyoiweka Mwenyezi Mungu, unajua ni yeye mwenye Mwenyezi Mungu amechagua ile siri aliyoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika usiku kama hunu, na sisi tumuombeni. Tuna haja tofauti tofauti, lakini haja kubwa kama Mwenyezi Mungu alitupa huu Uislamu bila kumuomba, twamuomba asitupokonye, atuthibitishe katika imani na atufishe katika imani na atufufue katika mafungu ya walomwamini yeye Mwenyezi Mungu na kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu asitukoseshe radhi zake wala radhi za mtume wake wala radhi za wazazi wetu. Atupe kila aina ya mazuri hapa duniani na atuepushie kila aina ya mabaya hapa duniani, na atupe mazuri kesho akhira na atuepushie mabaya ya kesho akhira. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao. Waloteta Mwenyezi Mungu awajalie wapatane. Walokosana Mwenyezi Mungu awajalie watatue matatizo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Waloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Wasokuwa na watoto Mungu atawapa watoto wema. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wenye wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin amin. Leo katika darasa yetu ya mambo ya swala tuko katika maudhui muhimu sana. Umuhimu wake ni kuonesha namna gani dini si mzito na kuonesha namna gani swala haikuja ni punishment. Swala imekuja ni good opportunity ya baina yetu sisi waja na Mola wetu. Wajua Mwenyezi Mungu hana haja na sisi. Siku yani Mwenyezi Mungu ahitajia ibada yetu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi al-Qudsi aliyoipokea asema Mwenyezi Mungu, lau watu wote duniani, na haiwezekani, lakini faradhia watu wote watakuwa ala atqa rajulin minkum, yani watu wote wema, hakuna anayesengenya, hakuna anayegombana, hakuna anayedanganya, watu wote kila mmoja ibada tu, hakuna anayemdhulumu mtu, kila mmoja yomwabudu Mungu kisawa sawa, kumwabudu, haimzidishi katika ufalme wake chochote. Na lao watu wote watakuwa wakorofi, majeuri, Wa muasi, kila aina ya maasia. Hakuna anayefanya ibada hata mmoja, haumpunguzii katika ufalme wake chochote. Kwa hiyo ibada ni faida kwetu sisi, maasia ni hasara kwetu sisi. Na Mungu kuwa ni Mungu akamkubalia huyo alomuumba afanye ibada juu la kuwa hawezi kufanya ibada itakiwavyo. Malaika kuanzia siku aloumbwa, kuna aloumbwa yeye amesujudu sujudu peke yake, hainui kichwa. Kuna aloumbwa amerukuu, yuko kwenye rukuu. Kuna aloumbwa kwenye tashahudi, yuko kwenye tashahudi tu. Kuna aloumbwa amesimama, amesimama tu, hakuna kusema basi salala hapa tu, ngoja mbadilisha. Na halalamiki. Na mwisho wa kwisha nembo yao ni moja, ma abadnaka haka ibadatik, hatuja kuabudu wewe itakiwavyo. Na hawa wameabudu siku zote, sebu mimi na wewe. Lakini yula hii upungufu tulionao, Mwenyezi Mungu akatwambia ndoni niabuduni mimi nitawakubali, niabuduni mimi nitawakubali. Subhanallah. Sasa Mwenyezi Mungu kwa kuwa ni Mwenyezi Mungu akakwambia mja, unitakapo mimi, utakapo kunifanyia ibada mimi niko tayari. Na angalia Mwenyezi Mungu kuwa ni Mwenyezi Mungu. Wakati wewe mwanadamu, iwapo una mtu wako wamfadhili, wamsaidia kwa kila aina, kisha akukimbie ende hoko bila sababu, sitaki tu jeuri. Siku akirudi, kwanza mimi bwana sikuamini tena we. Haya narudi, lakini sasa natafute sponsor mwingine, sio mimi. Huyu bwana mimi nimemlisha, nimemvisha, nimekuwa nikimtibu, nimekuwa nikimfanyia kadhaa kadhaa, ameniondoka bila ya sababu, amenifanya kama mimi ni mpumbavu, hata kwa heri hakuna. Ya, angenambia tu bwana basi, angenambia baba, wate mimi sasa nikatafute maisha yangu, au bro, si ndio wanavyoitana siku hizi, bro, wate mimi nikatafute maisha yangu, au sijui nini. Ameniondokea bwana, kama mimi mshenzi, mimi mpumbavu, mimi sina lolote. Sasa basi tosha, yalonifika koma. Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ukirudi ukwambia haya, ukirudi tutakubali. Wala utaqabilnaka, unaporudi sitakubali, wala hatuwekei vikwazo, wala hatukwambii lakini umerudi kweli au watufanyia test. Wendo. Subhanallah. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna kitu muhimu katika anachokithamini ya mja kumwabudu yeye kama swala. Usisikie mwanadamu lao atafanya kheri kila aina, lakini ikiwa haswali bado. Na lao atafanya shari kila aina, lao ataswali sawa sawa, tarajia mazuri. Sijakwambia ushaingia peponi, a. Nimekwambia tarajia mazuri. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja shtakiwa na mwanamke, ya Rasulullah, mwanangu, mtoto wangu hasikii kweli kweli. Mtume alimuulizaje? Yuwaswali? Akamwambia Rasulullah yuwaswali. Akamwambia tanhahu salatu, siku ya siku ile swala itamkataza hayo mabaya, siku ya siku, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameelezea kwamba moja katika protection ya swala, kazi yake ikidhihiri, aqimi salata inna salata tanha anil fahsha, yenyewe automatical swala hukukataza wewe. Muhimu hakikisha ukiona hujakatazika, jua kwamba bado mimi sijaswali sawa sawa. Ukiswali sawa sawa, automatically itakuprotect. Sasa ilipokuwa swala ndiyo kitu muhimu, na ikawa hakuna anayepewa nafasi ya kuwa asiswali kabisa, maadamu akili iko ndani ya mwili, hakuna udhuru ya kuwa wewe leo hata usiswali huna neno ha. Maadamu akili iko, lazima uswali by any means. Tafuta wewe njia, utaswali kwa kusimama, huwezi kwa kukaa, huwezi kwa kulala, huwezi kwa kusema, huwezi kwa macho, lakini swali hata kwa macho. Umeona, umefahamu hii?
Hei, macho ukipeleka huku yani salamu alaykum warahmatullah, ukipeleka huku salamu alaykum warahmatullah. Lakini swali. Baada ya kuwa tuswali, tukatakiwa usiswali independent. Sisi hakuna ibada yetu sisi wanaume kwamba ni bora ile ibada tufanye kila mmoja afanye kivyake vyake faradhi. Kuna tofauti ya sunna, kuna tofauti ya faradhi. Swala za sunna ni zile maalumu tuzilowekwa tuswali kwa pamoja, nao zina malengo yake. Swala ya Idi, swala ya witri, swala ya tarawehe, swala ya kushikwa jua, swala ya kushikwa mwezi, swala ya kuomba mvua. Lakini swala nyingine zote kila ukiwa peke yako ni bora zaidi. Kwa mfano, zile swala za tahajjud zinaoswaliwa misikitini usiku. Je, kwenda kuswali msikitini na kuswali nyumbani peke yako, bora nyumbani peke yako? Sijapinga nikasema haifai, usinibadilishie mada, nakwambia ubora, kwa sababu swala ya tahajjud lengo lake ni wewe na Mola wako ufanye bila ya mtu kukujua kwamba wewe umemuinukia Mola wako. Ndio maana swala ya tahajjudi. Pale tukienda pamoja kila alafu na wewe utakuwa watu wakisema hata mimi siku hizi mashallah, mimi Ramadhani mwaka jana sikukosa bwana, nilikuwa hapa wapi kule Shibu na tena Shibu wali wao mzuri, la haula wala quwwata. Lakini pale unapoinuka peke yako, na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje, rahimallahu rajulan aqama fil layl, Mungu amrahamu mwanamume mume aloinuka usiku akaswali akamuamsha mke wake asiinuke, fanadhaha ma ala wajhiha, akamtia maji kidogo kwenye uso wake ili ainuke aswali. Wewe na mkeo hukuambiwa akainuka akaenda msikitini. Wewe ukaswali, baada ya kuswali na wewe ukamwamsha mkeo. Hata musiswali pamoja, hakusema wakaswali pamoja. Mume ameswali, alipomaliza mume akafanya nini? Akamuamsha mke. Kama ilikuwa yatakiwa jamaa, angalau ungeambiwa ukaswali wewe na mkeo, awe swali kivyako ili ulie kwa siri yako, na wewe swali kivyako ule ili ulie kivyako. Na ndio kaona katika hadithi tuliwahi kuelezea Sayyidatuna Aisha asema, usiku nimeinuka nikamtazama Mtume kitandani, nikaona hako, nikafikiria chuma amekwenda kwa wengine, ameniona mimi ukoronzi hapa, ametoka akaenda kwa mke mwingine. Asema nikawa namtafuta, nikiinuka kumbe miskini amesujudu hulia. Kwa nini Mtume asimuamshe? Kwa sababu lengo la tahajjudi ni ufanye kivyako vyako, usifanye na mwenzako. Wewe shika kipembe kile, ule ashike, msijuane, ndiyo raha. Sio umeingia usiku atakuswali tahajjud msikitini, mataa yote ile yatokea wakuone. Kila ukiwa siri, kila ukiwa mahala privacy, we na Mola wako ndio bora. Lakini swala za faradhi tumewekewa kuswali kwa jamaa, swala zote za faradhi. Sasa hii jamaa na tukahimizwa kiasi ambao kwamba hata akili haikubali. Mtu kipofu yuaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amwambia ya Rasulullah, mji wa Madina waujua, hauna kabro, ni mashimo na ni mji ambao kwamba hayawani waingia. We just imagine kwamba mji wenyewe ulivyokuwa uko free, mbwa walikilala ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mbwa, manake leo mbwa ingia hapa Shibu baba we, hatapewa kichapo. Hata sio Waswahili unisemaje, alipewa kichapo cha mbwa kuingia msikitini, si ndio kauli tuliiweka? Manake kichapo kibaya ni kichapo cha mbwa akiingia, na ni makosa, sababu wajua yule mbwa hana kosa jamanini, kwa kuwa najisi si kosa lake, alomuumba tu ametuambia huyu ni najisi. Na maana ya kutuambia ni najisi haimaanishi ni adui.
Kwa sababu ile najisi imethibiti ni kwamba haiondoki ile bakteria mpaka uitie mchanga. Mbona nyoka ukimshika huambiwi osha kwa mara 7? Kwa sababu hana bakteria ya kuweza kuwa haifi mpaka kwa mchanga. Wewe wajua kitu kimoja, nyoka yoyote ukimshika akifungua mdomo mtie mate atakufa. Si wewe wafa kwa mate ya nyoka, na yeye hufa kwa mate yako. Sasa yule nyoka yeye pia huyu wewe ni adui kwake yeye. Nyoka yote wewe mshike tule nyoka, ukienda kule paki kule kwenye nyoka shika tu mweke pale pale, utamwona naye hufa. Mate yako nsumu kwa nani? Kwa nyoka. Kama yake nsumu, sema yeye ukimtia mdomoni twende, yeye akikutia hata matoni utakwenda. Ala kulli hal. Sasa yule mbwa sisi tunapomhukumu akiingia msikitini chapa, ni makosa, ilikuwa ni kufukuzwa tu taratibu. Na ndio Imam Malik akawa kwa madhehebu yake yeye kwamba mbwa najisi yake ni yale mate tu peke yake, kwa sababu ametokuwa ushahidi alikilala ndani ya msikiti wa nani? Na Mtume swalla sallam hasema msiswali mbwa hulala huku ndani. Umenifahamu? Sasa huyu kipofu amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mimi hali yangu waijua. Ibn Ummi Maktum kipofu haoni, hali yangu waijua, sioni, sina mtu wa kunishika mkono kwa kunileta msikitini, waweza kuniruhusu niswali nyumbani? Yani nisije kuswali jamaa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia huna haja uingie kwenye mashimo usiku wote ono. Na yeye alikuwa kwa miskini, udhuru wake ni asije swala ya Isha na swala ya alfajiri, kwa sababu ndo time ya usiku imeingia. Manake wajua mchana waweza ukamuona ule kipofu ukamwambia kuna shimo hapo, au sio? Lakini usiku we mwenye macho huoni, utamuona mwenzako? Wewe mwenyewe mwenye macho huingia kwenye nini? Mashimo. Mji wa Madina zamani sio ule mji wa Madina ukasema hapa lakini kuna angalia utembea raha, hata ukifunga mato raha sasa. Lakini hapo sasa wewe angalia hii mii yetu ambayo sasa ina mashimo namna hii, huko zamani ilikuwa iye. Sasa Mtume swalla sallam akampa ruhusa, nenda. Ameondoka hajafika mahala, Mtume alimuuliza swala, atasma'u nidaa fi swala, kukiadhiniwa lakini wausikia mwadhini? Short and clear. Mimi nimekupa ruhusa usije msikitini, lakini nataka nijue kukiadhiniwa wasikia sauti ya mwadhini? Akamwambia naam. Mtume swalla sallam akamwambia faajib, maadamu wasikia njoo swali. Ha, mimi kipofu, njoo swali. Sasa je, kuna nyudhuru ambazo kwamba mtu yuaruhusiwa asije kuswali jamaa, asije kuswali Ijumaa? Na tukisema je kuna udhuru, nini maana udhuru? Udhuru ni sababu ambayo kwamba ikipatikana kwa yule mwenye nayo ile sababu, yeye ameruhusiwa asifanye lile jambo, na kuwa juu la kuwa hakulifanya atapata thawabu kama alolifanya. Tuko niwape mfano. Msafiri anaposafiri kwa maana ya safari, kama tulivyoelezea kule nyuma, ni mfano tu. Sasa mmeshaelezea miswala ya safari. Ukisafiri wewe swala utakuwa dhuhuri waswali raka ngapi? 2. Alasiri ngapi? 2. Magharibi ngapi? 1.5, ndio 3. Isha 2. Alfajiri 2. Sasa zile raka 4 umezifanya 2, thawabu zake ni 2 ni 4, wapata vile vile. Kadhalika ukiwa safari waswali pale pale hoteli, lakini juu la kuwa wewe umeswali hoteli waandikiwa thawabu kama uliokwenda kuswali iwapo msikitini, iwapo ulipokuwa Mombasa ulikaenda msikitini.
Lakini wewe mwenyewe Mombasa uswali nyumbani. Usijali, si wasafiri bwana, tutapata thawabu zile zile za jamaa. Ulipokuwa Mombasa ukaenda kuswali jamaa. Sasa ikiwa kule ulikiswali jamaa, hata sasa huwezi kwenda. Mathalan umekwenda Nairobi. Nairobi ni ile wenyewe hutoka kwa kuyua. Wewe itie, mimi siwezi kuswali nyumbani. Wewe baba wewe utakwenda kupokonywa kila kitu, wakikosa chochote watakuvua nguo urudi nyumbani tupu. Kweli msikiti pengine hauko mbali, lakini hali haiaminiki, au sio? Sasa mimi nimeswali nyumbani, si maana siwezi kwenda msikitini na miguu yangu, lakini hakuendeki kwa security. Au mitaa kama hapa hapa Mombasa kuna mitaa ya akhi, ikiingia magharibi hakuna wezao tena kutoka, ukitoka utapambana na zipanga. Sasa itakubidi isha wewe uswali nyumbani kama ko aliwako ko aliwako mwanamke yani, na wewe fahali mzima, lakini itie mbabe uangalie kama jamaa hawakutwangi kwa mapanga. Sasa la, usitoke huko kana meki potelea mbali. Dini haikuja namna hiyo. Wala tulqu biaidikum ila tahluka. Ikiwa wenyewe walezi watu wazipanga wakujua wewe nani au na wewe umejihami, sawa sawa. Lakini mambo kisha tukuone ustadhi unani? Si haba. Ustadhi swali nyumbani. Sasa kuna nyudhuru zatambulika au zimetambulika kisharia. Kwa hiyo sisi Waswahili kuna nyudhuru huzijengea sisi wenyewe, lakini sharia haitambui. Kuna vitu viwili hivi Waswahili hawavitambui wengi, yani Waswahili wengi, dharura na haja. Vitu gani na gani? Kuna mimi nina dharura, kuna na mimi nina haja. Wewe una mfano ni vipi? Wewe waka nyumba yako ya kupangisha. Una haja uwe na nyumba yako, ndio sio? Ndio sio? Lakini ni dharura uwe na nyumba yako? Kwa sababu si waishi wewe, kwani alopangisha na mwenye na yake kuna tofauti gani? Wote si waishi. Pangine wewe ulopangisha waketi bukhair wa 50 fi qarari makin, ule mwenye yake una loni limemkoma hapa. Ile nyumba ikipandishwa feni kwa wewe, punguzeni bwana, punguza beli, mimi mwenyewe sialipa deni. Wewe mwenyewe kwako huku mafeni yote, na pengine kule chumbani umewasha feni bado kabisa kulala, kwambia ngoja kile chumba kitoke joto na jeuri kwa yu. Hakuna watu wanaoishi namna hiyo. Sasa wewe unayo nyumba ya kuishi, ni ya kupangisha tu. Tutakwambia huna dharura ya kutafuta nyumba, unayo haja ya kutafuta nyumba, unayo haja ya kuwa na nyumba yako, lakini huna dharura ya nini? Sasa wewe ndio ukatukue loni ya benki, sema wewe bwana utapangisha mpaka lini? Kisha kisingizio useme ni dharura. Utakwambia si dharura. Kwani wewe walala nje? Wewe tukikuuliza walala nje? Ha. Mke wako walala nje? Ha. Watoto wako walala nje? Ha. Lakini bwana, mpaka lini maisha haya? Mpaka Mungu atakapokupa nyumba yako peponi. Haikutoshi? Haikutoshi? Lakini Waislamu wengi wamekwenda kutukua maloni benki kwa kununua nyumba kwa kisingizio ni dharura. Kumbe ni haja, si dharura. Yule alalao nje sasa, yule akenda akichukua loni kwa kukodisha, kwa sababu ni dharura apate sehemu ya kufanya nini? Ya kulala. Tuko manake siku kukiwa na mvua huchanganyikiwa wale, hawajui wakalale wapi. Watu hupanga 2022 kiongozi wetu awe nani, na wao hawawezi kuwa viongozi mpaka kwa hawa watu hupanga magharibi yo ntalala wapi. Wewe wapanga 2022, mwenzako 22 hours hajui atalala wapi. Mimi ingekuwa kiongozi au ni mtu ambaye kwamba nina ruhusa, ingekuwa mtu akizungumzia 2022 afungue maisha. Mtu akizungumza tu neno 2022 afungwe maisha. Kwa sababu gani? Akosa kuangalia vision ya leo kwa vision ambayo kwamba haiingiliki kwenye akili kwamba maskini aweza kufika. Wewe mwanzo ni muangalie huyu utakayeaje kuvoti, yualala wapi? Zunguka Mombasa usiku uangalie watu namna wanavyokimbilia sehemu ya kulala. Tena zunguka siku ambayo kwamba mivua yanyesha, uangalie hali iliyo. Kisha uambiwe hawa wana watu walisimama kuanzia asubuhi wakawavoti, na watu kama hao mpaka leo wao wazungumzia election ya 2022. Au ni wale wawapize kila azungumzia 22, ya Rabbi mtukue mapema, afe kuanzia hii 20. Wakifa kama watatu wanne wafe tu, kiwa watawafanyia wao wenyewe postmortem, kisha ule anayosema wewe nataka 22, kesho usikie inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakuna mwingine atakaye kusema. Watu wataangalia mustakbali wa sasa. Sasa huyu alalao njiani ni dharura, ni dharura kuwa na sehemu aweza kulala, si dharura? Kama huyu akitukua loni ni sawa, lakini sione yeye ndiye akatukua loni atakununua nyumba Nyali. Tukua loni ya kukodisha hata kama kibanda. Wajua adharuratu tuqaddaru biqadariha, dharura siku zote hukisiwa kwa kadri yake. Waswahili waambiwa ukipewa shubiri usende pima. Hati mtu ni dharura, amekwenda kutukua loni, amejenga vila. He, dharura yako hiyo simekuwa si dharura tena wewe. Ni dharura, mimi siwezi kwenda kuswali mpaka niwe na chombo cha kupanda. Waweza kupeleka baskili? Tukua loni ya kiasi cha baskili. Sio umetukua loni uenda kununua Mercedes Benz ya swa. Ha? Humchi Mungu we. Tukua loni ngaya Probox. Sasa kuna vitu sisi twaita ni dharura, kumbe si dharura, ni haja. Mfano mwingine, tuje kwa upande wa mama zetu. Je, mwanamke ni dharura kwenda matangani? Ana haja ya kwenda matangani, lakini si dharura. Sijui enda mazishini, lakini mwanamke haziki. Atakao kuzika nani? Wanaume. Lakini mwanamke ameambiwa hafai kutoka, kwamba sasa dharura, kuna mazishi. Ni haja, ni dharura. Tuko hatafautishi baina ya haja na dharura. Wewe umepewa ni haja hini, ukiwa na haja sawa, lakini hukupewa ni dharura. Mwanamke ameambiwa hafai kutoka, nyumba huvundika, ni dharura atoke, si dharura? Utamwambia keti huko ndani kuvundikie? Kumeingia mafuriko, ni dharura atoke, si dharura? Hii ndio dharura. Lakini fulani ampandisha hospitali, nitakwenda kumtizama, si dharura. Kwani ukienda wewe ndo ameshapoa? Pengine ukienda ndo ukitoka inna lillahi. Sema afadhali kama hakuya ule. Ule alokuya ule mileto lake aloingia tena. Na sisi Waswahili kwa kutabiri. Ule mguu tena watu humtaya ule anaguu korofi ule, akiingia mahala ule akitoka lazima kuvundike glasi. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kwa hiyo kwenye sharia kuna kitu kisharia kimepewa ni udhuru. Maana ukikupata hunu udhuru, wewe wahesabiwa lile jambo hukulifanya, lakini wahesabiwa umelifanya. Udhuru ambao kwamba wakubalika kuwata swala ya jamaa na swala ya Ijumaa. Swala ya jamaa na swala ya Ijumaa. Almaradh, udhuru wa kwanza ni ugonjwa. Lakini hunu ugonjwa, kuna ugonjwa katika kufunga ni tofauti jamanini.
Fikihi imegawanyika. Kuna ugonjwa katika kutayamam ni tofauti na ugonjwa katika kuswali na ugonjwa katika kufunga. Wewe waweza kuwa ni mgonjwa kwenye kufunga lakini si mgonjwa kwenye swala. Haimaanishi kuwa wewe huwezi kufunga ukasema basi hata kuswali mimi nitaswali kwa kukaa. Ha? Kwani wewe huwezi kusimama? Sasa kuna watu hawafungi, pengine wana alsa, pengine sijui wana sukari, pengine wana pressure. Maradhi mengine ni yapi sana husababisha watu wasishindwe kufunga? Ha? Ha? Kensa, Mwenyezi Mungu atuepushe nayo, maradhi ya moyo na mengine mengine. Sawa? Lakini huyu mtu ambaye hawezi kufunga na afya yake henda akirudi ndo hawezi, ndo tumwambie ukiswali keti yule kiti. Na mtu saa ingine hawezi kusimama lakini kukaa na njaa licha masaa 12 hata masaa 24. Ndo akiswali kwenye kiti ndo shamwambia usifunge. La, masala ya ugonjwa kwenye swala ni mingine, na masala ya ugonjwa kwenye kufunga ni mingine, na masala ya ugonjwa kwenye kutayamam ni mengine. Kila sehemu kuna mlango wake. Usitukue ukasikia sisi hapa tumesema mmoja katika anayepewa udhuru asiswali jamaa wala asende kuswali Juma ni mgonjwa, ukasema madamu huyu Juma ameruhusiwa na kufunga pia si lazima afunge. La, katika kufunga masala mbali na katika kuswali masala mbali. Na hija pia yaweza kuwa ni masala mbali. Waweza kuwa wewe ni mgonjwa waruhusiwa usiende kuhiji, lakini kuswali uswali na kufunga ufunge. Sasa maradhi ni maradhi ambayo kwamba yashuku ma'ahu alhudhur, ni uzito wewe kwenda msikitini. Haiwezekani, haiwezekani, tabu kwenda msikitini. Mfano waharisha, kuendesha kule, tumbo huendesha kweli kweli. Wewe licha kwenda msikitini hata kwenda sitting room huwezi. Wewe huwa jirani ya choo, manake ukiwa umetoka chooni basi uko mlangoni usubiri tena uambiwe haya rudi. Tuko waila kitakupata kile kiswa cha ule bwana mmoja. Kuna bwana mmoja, kuna sehemu kulifunguliwa hoteli. Ile hoteli kukawa mwenyewe alofungua ameweka ofa ya supu, aingia humpa supu bure hiyo hoteli. Sasa lakini ule bwana akawa na mikate yake ya bofulo, mikate huzanywa shilingi 50, yeye pale huzanya 55. Ile shilingi 5 hufidia kwenye ile supu. Sasa kuna bwana henda bakery kule hasa akanunua kwa shilingi 50 ili kukimbia ile shilingi 5, akaya na ule mkate, akiketi jamaa umwetea supu, ye hutoa ule mkate mfukoni akaketi akala. Sasa huyu hutoka na mikate huko akayakanilia supu yangu bure hapa kila siku. Huyo ule bwana akasema ngoja nitamfanya kitendo chake. Siku hiyo akamwambia jamaa, akaya na habatil muluk. Unajua habatil muluk? Kama huyu itakuletea kesho ule. Habatil muluk ni kama njugu, lakini ukiila baba, wewe ukisema tumbo lako haliendeshi, siku moja jaribu hiyo. Naenda tu kanunue pale kwa madukani pale, mwambie nataka habatil muluk kama njugu. Hapo ndo tutakujua kwamba wewe Henry John. Ule bwana akaitukua ile habatil muluk akaichonga, akaigonga vizuri, kisha akamwambia ule, nataka bakuli moja muntile hii, kisha nikiwaambia ile supu special muiete, alafu zozote zipige ni kufuli. Ule bwana alipokuya, alipoagizia akaambiwa ile supu special lete ya rafiki yetu. Ule bwana akapewa ile supu, akaona yote tena mashallah amepewa supu nyingi. Akaona mwanzo ngoja aipunguze ile supu nyingi mno, akaipiga akaipiga, kisha akaanza kula, mara alisikia tumbo limeanza kuvibrate. Mara sikia haya si ya kukalika tena kusubiri, ngoja. Akakimbia choni. Kwenda choo zote zimepigwa kufuli. Akamwajilia ule bosi, rafiki yangu fungua, akamwambia kuna renovation leo, choo zote zimekuwa kwenye marekebisho. Akaona hapa mimi mmeazirika, wate nikimbilie nyumbani. Ile akitoka hoteli kitu kikaachia. Ha. Basi akawa ya Rabbi nistiri. Sasa akasema sitomalizia hapa, lakini Yuakimbilia nyumbani. Sasa yuenda amekurubia nyumbani, kuna jamaa akamsimamisha, boss, boss, salamu aleikum. Yeye hataki kusikia. Au yule jamaa akamshika, salamu aleikum. Nini? Ile supu ya ile hoteli yenye supu ya bure, akamwambia angalia kuna line hiyo ifuate mpaka hoteli itakupeleka. Mwambie umeona hiyo line ifuate, imefika mwisho wake ni hoteli, itakupeleka mpaka hoteli. Mitabani hapo uniuliza. Sasa maradhi ya kama hayo ya kuharisha ni maradhi, huwezi usitujie msikitini hapa bana, katupa kazi tena hapa ya kuzoa ya kuondosha mazulia. Sasa maradhi yoyote ambayo yashukul hudhur, ni uzito kuja nao kuja msikitini, wamesameheka. Haya, nimekuja sasa, mimi kichwa cha niuma, nasikia homa, lakini wajua watu wamezoea kuna uraibu wa nini? Sigara, chai, sijui kahawa, karata, dumna, draft. Lakini jamanini, wallahi kuna uraibu wa ibada. Kuna watu lao hawatoswali jamaa hawawi wazima. Kuna watu wasipokwenda msikitini wallahi hawawezi kula. Lakini wewe ukielezea, mbona wewe ukikosa chai wa mimi sinywi chai, wajua mimi sinywi chai, alhamdulillah. Mimi kuketi kule kunywa chai no sijui ladha ya chai. Lakini mwingine hapa akiikosa kitu afanya nini? Mimi nikiipata hunitia kitwa. Sasa kila mmoja una uraibu wake. Sasa kuna watu hawawezi, manake yeye asiposwali hujiona jamaa msikitini, hujiona siku ile kama hako sawa, akasema takwenda hivyo hivyo msikitini. Amekuja, akiingia msikitini kichwa kimemzidi. Je, afaa kutoka? Shakuja. Naam, afaa. Hata kama alikuja afaa, si imezidi? Yuafaa. Lakini yeye kuanzia mwanzo ilikuwa ameruhusiwa nini? Asije msikitini. Lakini maradhi yakiwa ni madogo madogo tu, maradhi hafifu. Leo nasikia sikia kama kichwa. Umesikia hiyo lugha? Leo nasikia sikia. Wajua ukisikia mtu ametaja mara mbili kwamba bado hajakisikia. Lakini asikia kichwa hakwambii nasikia sikia, hakwambia husikia kichwa kweli leo. Kwamba lakini leo nasikia sikia kama homa. Mswahili akitaja mara mbili, Kiarabu ukitaja mara mbili kwamba ndio ni kutilia taakidi, yani kutilia nguvu lile jambo. Lakini Kiswahili akitaja mara mbili au mara tatu, kwamba ni kile kile tu, kawaida tu. Hata ule mmoja siku moja aliniuliza, ustadhi, ukimwambia mke wako mmekuata mmekuata mmekuata, umemwata talaka ngapi? Nikamwambia tegemea, kwani wewe pale mtu ukimwambia bana hujanilipa deni langu, akamwambia mmekupa mmekupa mmekupa, umempa mara ngapi? Si mtu kwambia namna hiyo? Wallahi mmekupa mmekupa mmekupa, mmekupa mara ngapi? Sisi tegemee kule kunena sana haimaanishi kwamba aweza kuwa ni lile lile neno kutaka kuhakikishia kwamba mmekupa mmekupa. Ndio sio? Tumefahamu ha? Sasa Mswahili akikwambia nasikia sikia kichwa leo, kwamba si kichwa kile cha nguvu, lakini leo nasikia kichwa, kichwa nacho. Leo nasikia tumbo, tumbo, lakini nasikia sikia kama tumbo. Si tumbo, kama tu. Nasikia sikia kama pressure pressure. Ukisikia hiyo pressure pressure, nasikia kama Bukhari Bukhari. Haijawa. Sasa maradhi yakiwa ni hafifu, tutakwambia nenda. Haya, mimi si mgonjwa alhamdulillah, lakini mke wangu mgonjwa na mimi ndiye ninaye muuguza. Ingawa ni wachache waume wauguzao wake zao, na ndipo utaona hapa tofauti ya wanawake na wanaume. Wajua Mungu amejalia walaisa dhakaru kal untha. Wewe wajua kwamba madaktari wengi, manasi wengi, wanawake ni wengi kushinda wanaume, na mwanamume hakuwekelea kuwa nasi. Kwa hiyo mwanamume aweza akaya pale kwa kuangalia, vipi unkula? Ah, siwezi kula. Utakufa baba. Huyo akashikandia kenda zake. Lakini mwanamke akija atakuuliza, lakini sitotaba sauti ya kike, lakini ni mwanamke. Umekula? Ah, tafadhali kula kwa hisani yako, ajua wewe ni mgonjwa namna hiyo na kiwa. Atakurai mwanamke, atakurai. Na wote ufanya kazi ni mshahara mmoja, lakini tu tabia ya kike Mungu ameijalia huwa ina imani kuliko mwanamume. Ndio ukamwona mwanamke akiwa hana tabia ya imani, ambaye lile jike dume, lile jike dume. Manake mwanamume kutokuwa na imani ni tabia yake, na mwanamke kuwa na imani. Mwanamume aweza kumwambia mwanawe kwenda na ikawa kwenda kweli, lakini mama atamwambia kisha aliye yeye, unani wewe si umemfukuza, mmeona hatotoka. Sasa yeye kisha sikitiki. Sasa tujalie ni mgonjwa na hana mwenye kumtibu, au ni mgonjwa lakini hatibiki ila na wewe. Wajua yaweza kuwa mbabako wewe, lakini mimi ndo rafiki yake. Yaani akikaa na mimi yuona raha kuliko akikaa na wewe mwanawe. Mimi nitapewa udhuru nisije kuswali juma wala jamaa, lakini wewe mwanawe hupewi udhuru, kwa sababu ule mgonjwa yuwapumbana nani kati ya mimi na wewe? Najua kuna wagonjwa wakiona watu wengine huzidi yale maradhi, na kuna wagonjwa wakiona watu husahau maradhi. Kuna watu kuwaona ndawa na kuna watu kuwaona maradhi. Hata ulikuwa mzima ukisha la Muhammad, Israeli ameshakuya. Oh. Tena ukwambia kwa upe Israeli akia utamuona wewe? Sinena amekuya kaya kweli mwenyewe. Lakini basi kuna watu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia katika hadithi iliyokuwa sahihi, al arwahu junudun mujannada, hizi roho ni askari walofanyishwa training pamoja. Ma taarafa minha talaf, kuna roho zilijuana kuanzia alamul arwah zikazoeana. Unaweza kumwona mtu wewe huhusiani be wala te, lakini ukiona wewe watamani kuwa karibu na yeye, watamani kuwa rafiki na yeye, watamani kuzungumza na yeye, wampenda from nowhere. Hujui mapenzi yale yametoka wapi. Na huyu mumezaliwa pata, lakini watamani kila saa kila yeye azunguke huku na wewe uzunguke huku. Mwatamani mukila na ni ndugu pata, wewe uzunguke huku, wewe uzunguke. Kwa nini? Kwa sababu Mtume amesema wamatanakara minha ikhtalaf. Nyinyi mmezaliwa pamoja tu hapa, lakini hoko hamukuwa pamoja. Mmefahamu hapa? Usitafute sababu ukaona we humpendi mzazi wako, humpendi mtoto wako, humpendi. Roho zenu hazikushikamana kuanzia hoko. Mtoto wa jirani wewe wamuona tamu kama nini. Sasa na wagonjwa huwa na hali namna hiyo hiyo. Aweza kuwa mgonjwa ni babangu, lakini saa zote amtaka fulani. Yule fulani uko wapi? Yule fulani uko wapi? Fulani hajaja leo. Saa zote humuulizia yeye. Huyu fulani twamwambia wewe ni udhuru, usiende ukaswali jamaa wala usiende ukaswali juma. Yeye si mgonjwa, lakini angalia dini ilivyomtunga mgonjwa yeye na yule mwenye kumwangalia nani? Mgonjwa. Subhanallah. Utapata dini nyepesi zaidi kama hii? Utaangalia namna dini inavyomtunga mgonjwa, si yeye tu na anayemuuguza. Lakini muuguzaji bora jamanini ni yule anayemkumbusha mgonjwa kuswali. Wallahi leo ni matatizo, wagonjwa wengi hawaswali. Na wewe ukitaka kuwa mbaya, ukenda kwa mgonjwa hela ulizia vipi ameweza kuswali? Wewe ulizi kula dawa na wewe fanya shekhe mno. Ha? Yaani dawa muhimu kushinda swala. Wewe ingia kwa mgonjwa, salamu alaykum, vipi hali? Mzima, endeleaje?
Alhamdulillah, ingawa leo ameanza kula na kuswali. Hujauliza we dawa na kuswali ameanza. Fanya mtume. Utaambiwa ifanya mtume ya swala, haula wala quwata illa billah. Swali. Kisha mwenyewe mtakafe na husnul khatima, mtu haswali, yani kuna husnul khatima itakuwa bila swala? Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kana yuhada baina rajulaini, mtu mmoja akimshika huku mmoja huku akimtia, wakimwangata akaja naye msikitini, hawezi hata kusimama. Wakaja wakamweka pu, akaswalisha na yeye amekaa hawezi. Mwanzo alimwambia Nana Aisha, muru Ababakari falyusalli binnas, manake mimi hali nilonayo sitoweza kwenda kuswali. Muru Ababakari falyusalli binnas, muru Ababakar. Kisha alipoona akamwambia Sayyidina Ali na mwenzake wakamshika paka. Subhanallah, nini? Swala, swala, as-sala, as-sala wa ma malakat aymanukum. Lakini leo wagonjwa muhimu, daktari, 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 lakini swala, swala. Na hapa tutatukua advantage nyingine, mgonjwa haswali na msimamia mgonjwa pia haswali. Wewe umeambiwa usiende ukaswali jamaa tu, lakini hukuambiwa usiswali. Wewe swali na mgonjwa pia mfanya nini? Mswalishe. Tatawadhawama, swalishe. Jenge ya mtanga. Hakuna, mwambie aswali bila udhu, lakini awe ataswali. Na mkitaka mwaweza, hamtokosa. Mkitaka kumtawadhisha hamtokosa. Lakini ile swala haiko kwenye ulawia, kitu ambacho tumekipawa mbele sana. Kwa hiyo ima mtu ni yeye ni mgonjwa au yeye wamsimamia mgonjwa, hata kama si jamaa yake pia atapewa udhuru. Sababu lianna dafa adh-dharar al-adami min al-muhimmati fi ad-din, katika kuondosha matatizo ya kiubinadamu ni katika kitu muhimu sana katika dini. Juu la kuwa swala ni muhimu iswaliwe jamaa, lakini kukitokea sababu kama hizi zimepewa kipaumbele. Na Mwenyezi Mungu anasema wama ja'ala alaykum fi dini min harajin. Kadhalika muq'ad. Muq'ad Kiarabu huja kwa maana mawili, retirement, na muq'ad huja ule mtu ambaye kwamba ameparalyze, yani hawezi tena, hana haraka, hawezi kwenda, hawezi kwenda, ni tabu. Wajua kwenda kwa magongo ni rahisi kuliko kupelekwa na watu. Hawezi kwenda, hawezi kukaa kwenye wheelchair, huyu pia yuruhusiwa. Au mtu amekatwa mguu na mkono opposite min khilafin, akikatwa kulia amekatwa na guu la kushoto, tabu hii. Hao umekatwa kote sasa, mgongo mmoja upande hunu na huku hauna kabisa, hii ndo ndharubu zaidi. Tutamwambia la, swali pale pale. Kadhalika an yakhafa dhararan fi nafsihi au malihi au irdhihi, mzima mimi lakini naogopa nikitoka kwenda msikitini hatari kwa usalama, ima mimi naweza kudhuriwa na jamaa wanitafuta, au naweza kukosa mali yangu, naweza kupigwa tero nikapokonywa kila nilonacho, au naweza kuvundiwa heshima. Watoto wakaja tu wakakutia vumbi, wakakutia matope, wakakupaka, kuvundia heshima tu, yani kiasi wa kuvundia heshima. Wewe umetoka na kanzu yako, watoto wakuvue vue, wakuvalishe manguo sampuli sampuli, basi jeuri tu wakudhalilisha. La, la, la. Ka sitoke kwenda. Kadhalika gharimin, wewe una deni na huna uwezo wa kulilipa, una deni Na huna uwezo wa kulilipa. Jamanini, hapa nisimame kidogo. Unapomkopesha mtu, hakikisha unafungamana na yeye na agreement ya mambo mawili, kwamba akiwa na uweza hakulipi, yeye hupata madhambi na wewe hupata thawabu za kumsubiria. Yeye hupata madhambi na wewe hupata thawabu za kusubiria. Kwamba ikiwa hana uwezo kweli wa kukulipa, wewe ni lazima umsubirie. Wewe ni lazima umsubirie. Hufai kumlazimisha alipe na yeye hana kweli uwezo, hata kama mliagana baada ya mwezi. Matarajio hayakuwa, mfanyeni. Mwenyezi Mungu asema, atuambia katika Qurani, wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara. Akiwa hana uwezo ule mwenye deni, ni lazima, si khiari, ni lazima umsubiri mpaka awe na uwezo. Lakini na wewe ulokopesha, yua ukiwa una uwezo ukachelewesha, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema matlul ghaniyi dhulmun, kuchelewesha kulipa kwa awezaye huandikiwa amemdhulumu yule anayekudai. Kila ukichelewesha, wewe kanunue skirimu madhambi, kanunue sijui sofa seti madhambi, kanunue feni jipya madhambi, kanpake rangi nyumba madhambi, kabadilishe tairi gari madhambi. Kila kitu unachokifanya si cha dharura madhambi. Ukila wali na vitoweo viwili madhambi. Tuko? Ukila wali na vitoweo viwili, hata kama zitoweo zenyewe ni kipungu na pawizi, si wote mpapa? Basi hata papa, papa kwani papa sikitoweo? Tuko? Madhambi. Kula moya tu, moya weka ukamregeshea yule anayekudai, kwa sababu mtu aweza kula na kitoweo kimoja, bali wengine hula kwa harufu ya kitoweo cha nyumba ya jirani. We pika, we pika, si tutakulia harufu yake. Kwa hiyo matlul ghaniyi dhulmun, kukuchelewesha kulipa kwa mwenye deni na anao uweza yuandikiwa dhambi za dhulma. Sasa wewe adaiwa, huna uwezo, lakini nikenda msikitini ule jamaa bana atanitia pingu. Tuko hapa, mimi sina uwezo, lakini nikienda msikitini ule jamaa na hakika atanitia pingu. Nende wende Ijumaa yo keti ndani kama koo menena twaliwa koa mwanamke. Kwa sababu gani? Huna uwezo, sendro katiwa ndani. Haya, zitambulisho, kuna misako. Mimi ushangaa hii Kenya, wallahi Kenya mimi ushangaa. Wayua zile nchi za nje, wale wananchi hubenefit na zile nchi, si ndio? Sasa wewe ukenda hutakiwi upate manufaa ya ile nchi kama si mwananchi, au sio? Ndipo pale hufanywa misako, kukaangaliwa kuna asokuwa mwananchi, asiyakawa kuna mtu hula kheri za UK na yeye si mu UK. Hela sisi wa Kenya sote tunazitambulishwa hapa. Kuna kipi tupatacho kwa ajili ya Ukenya? Ilikuwa wao waruhusu na watu wengine wae, sisi ulipa ushuru tu. Sisi serikali hii tulionayo huilipa tu. Nyinyi hela nambiani, kuna matibabu ya bure twayapata? Kuna matibabu ya bure twayapata? Kuna masomo ya bure twayapata? Kuna maji ya bure twayapata? Kuna bado pumzi tu, alhamdulillah, za bure. Sasa ilikuwa hapa kusiulizwe kitambulisho, aingiao shauri, kila kukiingia tutazidi kupatikana ushuru, au sio? Lakini kule kwamba kwa watu hulipwa hakuulizwi kitambulisho. Mimi nimeketi Arabuni miaka 5 sikujaliwa hata siku moja kuulizwa, wewe kitambulisho wako iko wapi? Hapa salala, lazima utembee kila mkona. Hapa ya msikitini kila mmoja ukibebe. Nini? Subutu tutoke nacho, toka bila hicho. Kama huyu kufuatiliwa Central kule.
Sasa wewe Ijumaa utakwenda msikitini, kitambulisho changu sikioni. Ah, keti hapa. Sasa hutuba, baba we, keti, utakwenda kutiwa Central na ziemba zako hizo. Wayulikana haya, huyulikani na wayua kwamba jamaa wakikushika hawana hili wala hili, watakupeleka na polisi. Ni mahala kuingia bure, lakini kutoka haya mtayua nyinyi. Usitafutilie bala. Huna kitambulisho, alfajiri swali nyumbani, isha swali nyumbani, usitoke kisha uzizengea aya zile za kutoonekana na polisi. Ni aya gani ile? Maana kuna wengine wakisha kuona uzengea ile aya, pengine haisikamwe ni ipi? Waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan faghshaynahum fahum la yubsirun. Kumbe amekuona kweli kweli. We kuja hapa. We kijana, tena we mtu mzima kuite kijana. Na ajabu we ukimwita kijana khalas, oh, yes sir. Nakupigana saluti. We pita popote ukiona polisi, habari yenu vijana. Lakini toa sauti kwa confidence, sio habari yenu vijana. We vijana mjambo, mkae salama vijana. Ah, yes sir, yes sir, khalas, hakuulizi chochote hata kama huna kitambulisho. Ala kulli hal, hapa nitakapo usalama wako. Je, una usalama wewe? Maana huku kwetu zingine usalama si kwa ajili usalama wa majambazi tu, hata wa kiserikali. Wao walikuwa watu waseme wate twende msikitini, hakuna neno, kuna nani? Mapolisi, alhamdulillah. Lakini yeye ukwambia hakutokeki, kuna nani? Polisi. Angalia lugha tofauti. Ilikuwa tuishi sisi tukinena twende hakuna neno bwana, polisi tele ndiani. Lakini siku hizi tumekuwa hunena sitoke bwana, kuna nani? Polisi. La haula wala quwwata illa billah. Lugha tofauti hizi. Wallahi polisi watakawakae sana wabadilishe mazingira watu wa vile wanavyowatambua. Kusema kweli polisi watambulikana katika jamii ni kitu kitisho kikubwa, watake wasitake. Hii ndio lugha. Ingawa si wote namna hii, lakini wengi wao wako namna hii. Wamefanya mpaka watu hawapati amani akiona uniform kama zile. Kisha kuziona zile uniform unena bismillah. Ya Allah, ya Rabbi. Falamma tara aljamaani qala ashabu Musa inna lamudrakun. Hayya. Kama wale kaumu ya Nabii Musa walipokimbia na mtume wao, wakasikilia kwenye bahari wakizunguka nyuma, Musa umetukimbiza kuliwapo, umetueta kuliwa, umetukimbiza kufiwapo, umetueta kuliwapo nyama. Mimi ukimbia totoni, kuna majambazi umetokea barabarani, uniform hizo. Umekuwa sasa huisi uitie maradhi ya mikoyo, uitie nini, uitie unajini. Maana zingine shati upandishe. Nini? Nena maneno sampuli sampuli, wao wenyewe watakula kona. Siku moja manake kuna, nimalizie hapo, time tayari. Jamaa walikuwa kwenye gari, mmoja akawa hana kitambulisho, mara akaona road block, akaona pale wahale wakuuliza zitambulisho. Akamwambia bwana waiwa we, hakuna litakalo kuokoa hapa paka uitie una rohani. Ukifika pale wewe anza kunena tu. Wewe atasoma Qur'ani nini, una tabia miskini, mara tu kuna mahala akipita kama kuna upepo mbaya hupandwa na marohani. Hii kuna ile mashetani shetani, muende naye. Wakabidi jamaa wasefu. Jamaa hucha tena shetani wake una tabia akitoka huingia kwa mtu mwingine. Peleka mbele huko. Muende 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 naye. Mungu awasaidie. Mungu ametusaidia sana. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.